Kwanza changamoto zilizotokea katika kampuni yangu, kuna jamaa IT wangu alinikopea pesa pale kwenye akaunti yangu. Ndio hivyo tunarudi kwenye elimu, unajua? Mimi nina kipaji lakini sina elimu. Yaani siwezi kusimamia mambo ambayo yapo katika social network ya YouTube huko sijui nini. Siwezi. Yaani ni mtu mmoja ambaye mimi nimetokea tu huko Rufiji, nimekuja kupambana na maisha yangu Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo nikakutana na mtu ambaye yeye ana elimu yake na nini lakini sio muigizaji, nikamwambia basi kama unaweza kuisimamia hizi YouTube hizi, mimi wakati napasha kazi wewe unakuwa unafanya mazingira yako huko, tunajua tunafanyaje. Basi itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo nikashirikiana naye jamaa, nikamfanya kama IT kwenye kampuni yangu. Lakini mwisho wa siku akaja akanipiga kama milioni 10 hivi yani. Alikopea akaunti bila mimi kujua chochote wakati na shoot movie ya Kisiki. Na ndio sababu ya wasanii wengi juzi juzi tu hapa kama miezi 5 hivi.
Kumbe ni hivi juzi tu hapa.
Na ndio sababu ya wasanii wengi kuona katika kundi langu walipakatika pakatika, ambao wenye moyo mdogo wale, mbona hamna kitu, tupati kitu, tupati kitu. Kwa kila mmoja alikula kushoto, kula kushoto. Ya, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kila kitu kimekwenda sawa.
Kwa hiyo Chumvi, samahani, ngoja tuweke clear hii. Kwa hiyo wasanii waliondoka sio kwamba Chumvi alikuwa yeye ndo anabania pesa, ni kwa sababu kulikuwa kuna matatizo ambayo yametokea katika kampuni, si ndio? Yeah. Lakini waliweka wazi wasanii kwamba bwana, kuna mazingira haya na haya na haya, tumepigwa pesa jamani hapa.
Hakuna msanii asiyejua katika hilo. Wasanii wote na mpaka walionyesha kupaniki na nini, umeona bwana, walipaniki wakataka bwana kwani tusiende tukamfanyia kitu fulani, tukamfanyia kitu fulani. Lakini mimi nilijaribu kuzungumza tu kwamba tunaweza tukafanya kitu fulani, ila kosa tulilofanya mara ya kwanza nilimwamini mshikaji bila makubaliano ya mikataba na vitu vingine. Kwa hiyo pia imeenda kama kunifundisha pia kunipa elimu. Nikamwambia unaweza ukaenda ukamfuata mtu ukampasua, mkaumizana alafu ukawa huna haki. Kikubwa ni kwamba tulichokikosea tukusaini naye mkataba wowote, tulifanya naye kama familia, kama tulivyokuwa sisi familia. Lakini pia tukio hilo limenifundisha pia hata wasanii wangu ambao wengine nilikuwa niishi nao kama familia, tunakwenda kwenye makubaliano, mikataba ili kusiwe na makelele makelele. Umeona ya iko hivi.
Kuna wakati unajutia?
Ya, najutia sana na kuna wakati nafikiria sana elimu, na pia nawaambia hata watu ambao wanakuja upcoming kwa ajili ya biashara za YouTube waanze kupata elimu kwanza huko walipokuwepo kabla ya kuingia huku YouTube. Wanaweza wakajikuta wanatumia muda mwingi sana alafu wapate mafanikio. Yeah.